Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Wa ba'd, tuendelea na darasa letu ambalo linazungumzia adabu za kutafuta ilmu. Na jana kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tulichukua sehemu katika adabu hizi. Tulianza na kujua umuhimu wa kuitafuta ilmu, umuhimu wa kuitafuta elimu, ahamiyatu talabil ilmi, umuhimu wa kuitafuta elimu. Tukawa tumeona sababu kubwa ambazo zinamfanya Muislamu mu'min aweze kuitafuta elimu, na kwamba dini hii ya Uislamu jambo la kwanza ambalo imeanza nalo ni jambo la kuitafuta elimu. Tukaona kwamba aya ya kwanza, wahi wa kwanza kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unamwamrisha kutafuta ilmu. Kwa hilo ndio jambo la kwanza kabla ya mambo mengine, na kwamba matendo hayatakiwi kufanywa isipokuwa baada ya nini? Baada ya ilmu. Na tukaona ya kwamba mwanadamu anahitajia zaidi elimu kuliko hata anavyohitajia nini? Chakula. Kwani chakula kinamtosha kwa siku mara moja au mara mbili, lakini elimu anaihitajia wakati wote kwa kiasi ambacho anapumua. Yaani kila pumzi unayoitoa na unayoingiza inatakiwa itoke ikuachie athari ya ilmu na ingie ikupe ilmu. Kama ingewezekana kufanya hivyo, basi ingetakiwa ifanyike hivyo. Kwa maana mwanadamu anatakiwa anahitaji elimu sana kuliko hata anavyohitajia vitu vingine. Na tukagundua kwamba elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu na kuinyanyua na kuwatukuza watu wake ni elimu ya sheria, ni elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua majina yake na kujua sifa zake na kuwajua malaika, mitume, vitabu, siku ya mwisho kwa ujumla na kwa tafsiri. Tukafahamu kwamba hiyo ndio ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu na kuinyanyua na kuwanyanyua watu wake, na kwamba ilmu ni tafsir, yani Qur'an na tafsir na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hizi ndio zinatafsiri Qur'an na zinaisherehesha. Na kitu kingine ni nini? Na fiqhi, sawa. Ama visivyokuwa hivyo, hivi kazi yake ni kuzihudumia hizi ilmu, kama vile nahau na zinginezo katika ilmu. Na tukajua ya kwamba elimu ya dunia ni elimu ambayo mwanadamu amepewa kwa ajili ya kuitafuta akhira, kwa ajili ya kuitafuta akhira. Yaani elimu ya dunia haijakusudiwa kwa mtu, isipokuwa kilichokusudiwa kwako wewe ni kuitumia dunia ulionayo kwa ajili ya kutafuta akhira. Yaani itumia uwezo wako wa kidunia kwa ajili ya kutafuta elimu ya dini. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tuliyasoma jana.
Leo hii biidhnillahi alkarim tutaingia katika anwani ya pili ambayo inasema fadhlul ilmi, fadhlul ilmi, ubora wa elimu. Tukiujua ubora wa ilmu, basi utapata hamasa na tutakuwa na himma ya kuitafuta ilmu hii. Anasema musannif hafidhahu Allahu ta'ala, talabul ilmi wastizadatu minhu sharafun la yudaha, kuitafuta elimu na kujizidishia katika elimu ni utukufu ambao haulinganishwi na utukufu wowote ule. Kama kuna utukufu wote unaofahamu, basi huu hakuna utukufu, basi huo utukufu haufikii utukufu wa ilmu. Wa fadlun la yuhad, utafutaji wa elimu na kujizidishia elimu ni ubora ambao hauna mipaka, yaani wewe huwezi ukaupimia kiwango. Wa min dalaili fadlihi, na miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha ubora wa hii ilmu na kujizidishia katika ilmu, jambo la kwanza, talabul ilmi ibadatun adhima, kutafuta elimu ni ibada tena kubwa sana. Yaani kule kusoma tu, kule tu kusoma, yani wewe kuanza kusoma kumjua Mola wako, ukamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukazijua sheria, maamrisho na makatazo kabla hata hujaanza kutekeleza, hiyo ni nini? Ni ibada, tena ni ibada kubwa sana. Ukikaa chini ukaanza kusikiliza kwa njia yote ile ambayo utakuwa umeitafuta wewe kujifunza ilmu, basi ujue wakati huo wewe upo kwenye ibada. Kwa hiyo lazima ibada hiyo uipe nafasi yake, na malipo ya ibada yanaendana na yule mwenye kuitenda ibada ile. Kwa hiyo ukitafuta ilmu kwa nguvu, basi pia na malipo yako ya ibada hiyo yatakuwa na nguvu pia, yatakuwa ni makubwa. Ukitafuta kwa uzembe, basi aljazau min jinsi al-amal, malipo kutokamana na namna kazi ilivyofanywa. Sawa? Utakapokuwa umekaa darasani unamsikiliza mwalimu kwa umakini, unachukua zile faida ambazo anazitoa mwalimu na unadhibiti sehemu ambazo zimekupita, basi wewe uzito wa hiyo ilmu, uzito wa hicho ambacho unakifanya hautolingana na yule ambaye amekaa darasani na wewe, lakini wakati huo yeye anafikiria nini? Yeye anafikiria vitu vya nje ya darasa. Wote mpo darasani na wote mpo katika ibada kubwa ya kutafuta ilmu, lakini uzito wenu unatofautiana kulingana na namna ambavyo kila mmoja anavyoizingatia hiyo ibada yenyewe ya ilmu. Kwa hiyo hilo lizingatiwe. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba ilmu ni ibada kubwa, lazima pia uitolee nguvu kubwa ili uweze kunufaika na ule ukubwa wake na yale malipo yake makubwa. Ujiandae kwa ajili ya hilo. Qala Az-Zuhri rahimahullah, ma ubida Allahu bi shay'in afdala min al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kuabudiwa na kitu kilichokuwa bora kuliko ilmu. Yaani kule kutafuta ilmu ni ibada kubwa sana ambayo hakuna ibada nyingine itaifikia ilmu katika ukubwa huo. Cha pili, manzilatul khashya la yanaluha illa alulama, ile nafasi ya uchamungu ya juu, nafasi ya uchamungu, ile nafasi ya juu ya uchamungu hakuna anayeweza kuifikia nafasi hiyo isipokuwa mwenye elimu. Wanachuoni ndio wanaofikia hii nafasi. Qala subhanahu, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, si vinginevyo, hakika wanaomwogopa Allah ukweli wa kumwogopa ni wale maulama, kwa sababu hawa ndio wanayemjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Sisi tuliona jana kwamba huwezi kukipa daraja la juu kitu ambacho wewe hukijui, bali kitu utakipa daraja kulingana na vile unavyokijua. Tukatoa mifano mingi juu ya hilo. Kwa hiyo wale ambao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwogopa ni wale wanaomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama wale ambao hawamuogopi, wala wao hawana habari, watakuwa hawajali katika yale mambo ambayo wanayafanya. Tukatoleana mifano hapa kwamba kuna watu wawili wakiambiwa wote ittaqillah, wote hao, yani kila mmoja akaambiwa ittaqillah na huyu akaambiwa ittaqillah. Hili neno ittaqillah litakuwa na uzito kwenye mioyo ya hawa watu kulingana na namna ambavyo wanapomjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule ambaye moyo wake umeghafilika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, neno hili ittaqillah ataliona ni kama maneno ya kawaida, maneno tu ya kawaida. Lakini yule ambaye anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwaye amehofishwa, basi jambo hili litampa uzito sana. Na tukatoa mfano kwamba walikuwepo wema waliotangulia, kwamba ambao walikuwa wakiambiwa ittaqillah wanaumwa, tena wanaumwa sana, mpaka ndugu zao wanaenda kuwatembelea kwa sababu ya kuambiwa ittaqillah, neno moja tu. Hii ni kwa sababu ya namna gani wao wanapomfahamu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni sharafu ya ilmu. Ukimsoma Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo utakapoweza kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ambavyo unamsoma, kwa kadri ambavyo unamjua. Namba tatu, man arada Allahu bihi khairan faqahahu fi ddin. Katika mambo ambayo yanaonyesha ubora wa ilmu ni kuwa yule ambaye anapewa ilmu ni yule ambaye Allah amemtakia kheri. Man arada Allahu bihi khairan, yule ambaye Allah atamtakia kheri, faqahahu fi ddin, basi humfahamisha dini, humpa ilmu ya dini. Qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah humtakia kheri basi humfundisha dini, humpa ilmu ya dini. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Allah mrehemu, wa kullu man arada Allahu bihi khairan, na kila ambaye Allah atamtakia kheri, la budda an yufaqihahu fi din, ni lazima amfundishe dini, ni lazima Allah ampe mtu huyu maarifa ya dini. Kwa hiyo wewe utakuwa na kiwango cha kheri ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutakia kutokamana na kiwango cha ilmu uliyokuwa nayo. Yaani alama ya kheri nyingi kwa mtu ni kuwa yeye ana ilmu nyingi ya kumjua nani? Kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman lam yufaqihuhu fi din, ama yule ambaye Allah hatomfundisha dini, hatomfanyia wepesi njia za kuitafuta dini na kuisoma dini yake, lam yuridillahu bihi khaira, basi huyu mtu Allah hajamtakia kheri. Huyo mtu Allah hajamtakia kheri. Ina maana hapa tunajifunza nini? Maadamu wewe upo katika njia hii ya kutafuta ilmu, basi upo katika kheri ambayo amekutakia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake upo katika nini? Upo katika shari Maana hakuna baada ya kheri isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni shari. Ina maana kinyume chake kwamba ikiwa Allah atamtakia mtu shari, anamnyima nini? Anamnyima nini? Anamnyima dini. Anamnyima dini, anakuwa hana habari na dini, yeye ana habari na vitu vingine. Tena inakuwa ni hasara zaidi pindi pale anapojiona huku alipo yuko sahihi, na kuanza kuwasema vibaya na kuwakejeli na kuwadharau wale wanaosoma nini dini. Huyo anakuwa ni mbaya zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amempoteza zaidi na zaidi. Tayib, waqala aidan, akasema pia rahimahullah, la yakunu min ahli as-sa'adati illa man faqahahu fi ad-din, hawezi kuwa mtu katika watu wenye maisha ya watu wema, maisha ya watu watukufu, isipokuwa ni yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha dini. Kwa hiyo nyinyi mkiwa mnaishi katika jamii fulani, alafu katika nyinyi kuna mtu ana dini pale, amesoma dini, basi mjue mnaye katika nyinyi mtu mwenye kheri ni huyo aliyesoma dini. Kipengele cha nne, bil ilmi rif'atu darajat fil hayat wa ba'da al mamat. Kupitia ilmu ndiyo kunapatikana kunyanyuliwa madaraja, madaraja katika dunia na madaraja baada ya kufa. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua madaraja wale walioamini katika nyinyi. Walladhina utul ilm darajat, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua madaraja. Kila mmoja atakuwa na daraja kulingana na kiwango cha ile ilmu ambayo anayo. Kwa hiyo hapa tukizungumzia ilmu, inaingia moja kwa moja kufanyia kazi ile ilmu ambayo unayo. Ina maana huwezi kuwa na ilmu wala huwezi kunasibishwa katika watu wa ilmu mpaka ufanyie kazi ile elimu yako, ndivyo maana yake. Na hiyo ni sahihi sahihi kabisa, kwa sababu mtu ambaye hanufaiki na ilmu, yeye na mjinga ambaye hajasoma wanatofautiana nini? Wanatofauti eh? Yaani mtu ambaye hajui wajibu wa swala, hajui huyu, yani hajasoma, ina maana hajaja kuswali. Na mtu ambaye anajua wajibu wa kuswali wa swala, lakini hajaja kufanyaje? Kuswali. Hawa wanafanana au hawafanani? Wanafanana au hawafanani? Wanafanana. Wanafanyaje? Wanafanana, kwa sababu lengo la elimu ni matendo, kunufaika na ile elimu, sio kukusanya maalumati. Kwa hiyo akizungumziwa mtu mwenye ilmu, anazungumziwa yule ambaye anaifanyia kazi elimu, bali mwenye hasara zaidi ni yule ambaye ataisoma hiyo ilmu lakini hataifanyia kazi. Huyo ana hasara zaidi, kwa sababu hii ilmu itakuja kuwa hoja dhidi yake. Hii ilmu itakuja kuwa hoja dhidi yake. Tayib, waman lam yakun, qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, amesema Imam Ibn Qayyim Allah mrehemu, walau lam yakun fil ilmi illa al-qurb min rabbil alamin, na lau kama kusingekuwa kwenye elimu kuna faida yoyote, yani kama elimu ingekuwa haina faida isipokuwa tu faida yake ni wewe kuwa karibu na Mola wako. Elimu ingekuwa haina faida zaidi ya hiyo tu, kwamba ukiwa na elimu unakuwa karibu na Mola wako. Waliltihaqu bil alami almalaika, na kule mtu kukutana na ulimwengu wa malaika, wa suhbatul malai al-a'la, na kusuhubiana na kongamano la juu la malaika wema. Lakafa bihi fadlan wa sharafa, basi hii peke yake ingetosha kuwa ni ubora na ni utukufu kwa mtu anayetafuta elimu. Hii peke yake, kuwa wewe uko karibu na Mola wako, kuwa wewe umekutanishwa na malaika, viumbe ambao hawamuasi Mola wao, wewe unakutanishwa na wale malaika wa juu ambao wapo karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hii peke yake ingetosha kwako wewe kuwa ni fadhila. Ala sabili mithali, hem mfano wa kawaida, sawa eh? Tupe mfano wa kawaida, tuje kwa maisha yetu ya dunia. Hivi mtu maskini anayeishi karibu na kiongozi wa juu, yani anayeishi na rais, mfano rais wa Tanzania, lakini maskini eh? Na mtu mwingine tajiri, lakini anakaa wapi? Mbali sana na rais. Hawa wawili wakikutana wawili, alafu kila mmoja akaanza kujielezea anapoishi, ni nani atakayeonekana na utukufu? Jawabu ni kweli, jibu ni nini? Ni nani? Yaani ukaribu wa nani na utukufu wako? Nani? Maskini, sivyo? Kwa sababu anaishi karibu na nani? Na rais. Huyu anakaa kule, yupo karibu na rais. Huu ni utukufu au sio utukufu? Kidunia, sivyo? Walillahi almathalu al'a. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ana mfano wa juu zaidi. Hii mifano ya kidunia inatolewa tu kwa ajili ya kukurubisha ufahamu mtu, ili mtu aelewe zaidi makusudio. Kwa hiyo mtu anapotafuta ilmu anakuwa karibu na nani? Na Mola wake. Huo ni utukufu au sio utukufu? Ni utukufu wa hali ya juu. Kama ilmu ingekuwa haina utukufu isipokuwa huu, basi ungetosha peke yake. Naam, fa kaifa wa izzu dunya wal akhirah manutun bihi. Sasa itakuwaje hii ilmu isiwe na sharaf, hali ya kuwa utukufu wa dunia na utukufu wa akhira umefungwa na ilmu? Yaani dunia haiwezi kuendelea bila elimu, si ndivyo eh? Wala akhira haiwezi kumnufaisha mtu bila ya nini? Bila ya ilmu. Kwa maana ya kwamba peponi hawaingii wajinga. Unaelewana vizuri eh? Peponi hawaingii wajinga. Wajinga wote wanaingia wapi? Wapi? Motoni. Yaani hilo lifahamike, tuelewe tu hivyo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake. Miongoni mwa sababu ambazo wanazitoa watu wa motoni ni kuto kutumia akili zao ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Yaani maana yake wametumia ujinga, ndio sababu ya kuwaingiza wapi? Wapi? Motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea, wanasema hawa watu wa motoni. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto. Lau kunna nasma'u au naqilu, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Lau kama sisi tungekuwa tunasikia maneno na mawaidha na tunayazingatia, tungekuwa tunaitumia akili yetu vizuri, basi sisi tusingekuwa miongoni mwa watu wa moto sair. Kwa hiyo sababu iliyowaingiza motoni ni nini?
Ni nini? Ni ujinga. Hiyo sasa tunafahamu ya kwamba utukufu wa akhira umefungamanishwa na nini? Na ilmu. Ili uweze kuingia peponi lazima ufanye mambo yako kielimu. Ukifanya mambo yako kwa matamanio ya nafsi, yaani bila kutumia ilmu, basi ujue wewe hakuna zaidi ya pepo isipokuwa kuna nini? Kuna moto. Adhana Allahu wa iyyakum minan nar. Tayyib. Wa mashrutun bihusulihi, na kwamba utukufu wa dunia na akhira, ili uipate dunia lazima uitafute kwa elimu. Ili uipate akhira lazima uitafute kwa nini? Kwa elimu. Angalia mfano katika mambo ya dunia. Wanasema hivi, mali bila daftari huisha bila habari, si ndivyo? Si hiyo ni kanuni ya maisha ya dunia, si ndivyo? Wanasemaje? Mali bila daftari huisha bila habari. Ina maana hapa kwa mfano wa haraka ni kwamba ni mtu kapewa duka auze bidhaa, alafu akawa anauza bila kuandika kwamba ameuza kiasi gani, si ndivyo? Na amepata kiasi gani, na kimebaki kiasi gani, amekopa nani, anadaiwa kiasi gani, pesa gani inatakiwa ikanunue mtaji mpya, pesa gani inatakiwa ingie katika matumizi ya kawaida, sivyo? Yani a balance, yani kwamba hii ni pesa itaingia kwenye biashara, itakuza biashara, hii ndio pesa ambayo itaingia kwenye matumizi ya nyumbani na mengineyo. Hivyo haya mambo si mpaka mtu atumie ilmu, si mpaka mtu aandike, si mpaka mtu adhibiti. Kama asipofanya hivyo atajua mwisho wa safari, unaona kama ni duka limefilisika, kama ni kampuni imefilisika, kwa sababu mambo yalikuwa yaendi kwa nini? Kwa elimu. Sawa? Kwa hiyo utukufu wa dunia unapatikana kwa nini? Kwa elimu. Kama ambavyo tumeona kwamba utukufu wa akhira unapatikana kwa elimu. Ukitafuta dunia lazima utumie elimu ndio ipate. Ukitafuta akhira lazima utumie elimu ndio uipate. Na akhira ni bora kuliko dunia. Ikiwa wewe dunia lazima uitafute kwa elimu, basi itakuwaje akhira? Kipengele cha tano, man salaka tariqa alilmi biniyatin safiyatin wajada mut'ata qalbihi fihi, yule ambaye ataitafuta elimu hii, elimu ya dini ya sheria, kwa nia safi, kwa nia safi na nia safi ya ilmu, an tanwiya raf'a aljahli an nafsik wa an ghairik, ni unuie wewe kipindi unasoma kuondosha ujinga kwanza wewe mwenyewe, kisha kuja kuwafundisha wenzako ambao nao hawajui. Hiyo ndio nia sahihi ya kutafuta elimu. Kwa hiyo atakayekuwa na nia hii, wajada mut'ata qalbihi fihi, basi atakuja kupata starehe ya moyo wake. Starehe, kama unatafuta starehe, basi umo kwenye kutafuta elimu kuna starehe yako. Utakuwa unajisikia raha sana sana, raha ambayo hauwezi ukaihadithia, unaipata mwenyewe. Kwa hiyo maana unakuta watu wanatafuta elimu wanakesha, hawalali wala haoni kama kapoteza, bali wengine wamefikia wanaacha vitu vya starehe, wanaviacha kwa sababu ya kutafuta nini? Kuna ladha pale, kuna ladha pale wanaipata tu. Wengine wamefikia kuto hata kuoa. Sio kwamba kuoa kuna ladha eh. Unajua kuoa, raha ya kuoa na namna gani nafsi imepambiwa kupenda Ima mme kupenda mke au mke kupenda mme. Lakini mtu akishapata ladha ya ilmu, hata kuoa anaona kama vile kuna mfanyaje, kuna mpunguzia ladha. Miongoni mwa hao tutaona hapa mfano. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Allah mrehemu, ma yasnau a'dai bi, ni kitu gani wananifanyia maadui? Yani maadui zake wanajitahidi kumtesa Sheikh al-Islam na kumwadhibu na kumtia jela na kumtia misukosuko kwa sababu ya njia yake ya kutafuta ilmu na kuisimamia haki. Kwa hiyo wao wanajitahidi kumsumbua sumbua ili waone kama vile wanamkomoa na kumtoa katika njia yake. Sasa yeye anauliza, ni kitu gani wananifanyia hawa? Ni kitu gani yani wao wanatafuta kwangu katika kunifanyia hayo ambayo wanayakusudia? Ana jannati wa bustani fi sadri, mimi pepo yangu au bustani yangu ipo wapi? Kifuani kwangu. In ruhtu fahiya ma'i la tufariquni, ikiwa nitaondoka kokote nitakapoenda, basi hii bustani yangu hii, yani starehe yangu hii, raha yangu ipo pamoja na mimi na wala haitengani na mimi. Bustani gani? Raha gani? Ilmu, si ndivyo eh? Jana tulitoa mfano eh? Tulitoa mfano tukaona kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu alikuwa analetewa chakula cha asubuhi, sawa, wakati huo anatafuta ilmu, kinakuja cha mchana, kinakutwa kile cha asubuhi bado kipo vile vile hakijaguswa. Hii ikiwa ina maana kwamba yeye vitu vya dunia, vyakula na nini, si raha tena kwake, isipokuwa ni vitu vya ziada. Hii ni mut'atu qalbihi fi al-ilm, hii ni starehe ya moyo wake kwenye elimu. Kwa hiyo hii yote inaonyesha ubora wa elimu, kwamba hata kwenye elimu ipo starehe. Kwa hiyo wewe jikaze kusoma elimu, utaipata hiyo raha na hiyo starehe ya ilmu. Kipengele cha sita, al-ilmu aisaru tariqin ila aljanna. Miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha ubora wa ilmu ni kuwa elimu ndio njia nyepesi zaidi inayomfanya mtu aingie wapi? Aingie peponi. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema Nabii sallallahu alaihi wasallam juu yake, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yule ambaye atapita njia, kwa njia hiyo akawa anatafuta elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi kupitia njia yake hiyo anayopita, wepesi wa njia ya kumfikisha wapi? Peponi. Kwa hiyo maana ya kwamba kutafuta elimu ni njia rahisi zaidi ya kumfikisha mtu peponi ni wewe tu tafuta tu namna gani utakuwa unasoma, basi hilo tu basi, hilo tu basi. Hivyo ni kazi kweli jamani? Hata kama mtu anashughulishwa mathalan, anashughulishwa na majukumu ya kiofisi, mwajiriwa mathalan, au amejiajiri mfanyabiashara, hivi anashindwa kweli kutafuta njia ya yeye kuweza kujifunza? Anashindwa kweli? Tena hasa katika zama hizi ambazo milango ya kujifunza ni mepesi na ni mingi. Mtu anaweza akajifunza hata yupo kitandani amelala, si ndio hivyo? Ajifunza online, kaa pale, amejiwekea ratiba kwamba mimi kila siku baada ya ikifika saa 4:30 nitaingia dakika 10 nitasoma kitu fulani afu nitalala dakika 10 tu, na hata hizo 10 zikishindikana basi 5. Je, huyu mtu amejiwekea njia ya kutafuta ilmu au hajajiwekea njia? Hii njia ni rahisi au ni ngumu? Ni ngumu au rahisi? Ni Ni rahisi sana kwake. Ina maana kila mtu anatafuta njia ambayo kwake ni rahisi. Kwa hiyo hii ikawa ni wazi wa kuonyesha kwamba kuitafuta hii ilmu pamoja na ubora wake na utukufu wake, basi ukijiwekea njia ya kutafuta hii ilmu itakuwa ni sababu ya ilmu kufikisha peponi. Yani pamoja na utukufu wake, lakini hii njia, hii ilmu ina njia nyepesi ambayo itakufikisha wewe katika pepo ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swala zima la kuipata pepo kwa sababu ya njia yako uliyoiweka ambayo umejiwekea wewe ya kutafuta ilmu, swala la kuipata hii pepo halifungamani na kuwa wewe unaelewa sana darasani au unafaulu. Yaani sio kwamba ili uingie peponi kwa sababu ya hii njia yako ambayo unatafuta uwe darasani kila swali ambalo mwalimu anauliza wewe unajibu. Si hivyo. Hata kama utakuwa wewe ni mjinga darasani, yaani wewe ndio wa mwisho kabisa darasani, lakini upo katika hiyo njia ya kutafuta nini? Ilmu. Wewe ndio pia umekusudiwa katika wale ambao wataingizwa peponi kwa zile njia ambazo wao wamejiwekea za kutafuta ilmu, bila kuzingatia uwezo wako wa kufahamu, uwezo wako wa kuelewa, bila kuzingatia hilo. Isipokuwa tofauti yako wewe na wale wenzako katika hiyo njia ya pepo ni juhudi zenu. Hizo ndizo zitakazokutofautishieni madaraja yenu wapi? Peponi. Juhudi zenu na zile ikhlasi zenu, hizi ndizo zitakazokuja kutofautisha kwamba huyu atakaa daraja la juu zaidi na huyu atakaa daraja la chini, lakini wote mtaingia wapi? Peponi. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu alqawiyyu afdalu wa ahabbu ila Allahi min almu'mini aldhaif. Min almu'min aldhaif. Mu'min mwenye nguvu. Hapa inaingia nguvu ya imani, uingiaji wa kwanza kabisa, nguvu ya imani. Ama nguvu ya mwili hii inakuja baadaye, lakini nguvu ya imani. Muumini mwenye imani ya nguvu, maanake mwenye imani ya nguvu atasoma sana, kwa sababu imani ya nguvu ni ishara ya yakini juu ya malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo atakuja kulipa kwa sababu ya kusoma. Huyu atasoma sana kwa sababu ya imani yake, si ndivyo? Na mwenye imani dhaifu atasoma, atakuwa anazembea zembea, lakini anasoma. Tuko pamoja eh? Lakini anafanyaje? Lakini ni mdhaifu katika kusoma kwake. Huyu ana nguvu kwa sababu imani yake ina nguvu, inamsukuma kusoma sana. Huyu anayesoma sana kwa sababu ya nguvu imani yake, huyu ni bora zaidi kuliko huyu dhaifu. Almu'minu alqawiyyu afdal, sawa, ni bora zaidi. Wa ahabbu ila Allah, na Allah anampenda zaidi huyu, min almu'min adh-dha'if, kuliko mu'mini dhaifu. Lakini mwisho mwisho akamalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa fi kulli khair, wa fi kulli khair. Lakini kila mmoja katika hawa, huyu muumini mwenye nguvu ya imani na huyu dhaifu, wote wana khair, wote wana khair. Ina maana wote wapo katika njia ya kheri na wote watalipwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake na atujalie tuwe miongoni mwa waumini wenye nguvu ya imani. Tayib. Kipengele cha saba kinasema tariqul ilmi sahlun yasirun, njia ya kuitafuta elimu ni nyepesi, ni rahisi na ni nyepesi. Vipi yani? Sheikh anaelezea wepesi wake, anasema hifdhun likitabillahi alazim, kuhifadhi kitabu cha Allah kitukufu. Ameelezea tu kwa ujumla kuhifadhi kitabu cha Allah kitukufu.
Hapa kila mtu anahifadhi kwa uwezo wake, kwa sababu ikizungumzwa kuhifadhi mtu anachukulia uzito ule wa kuhifadhi, lakini sio uhifadhi juzuu nzima kama anavyohifadhi mwenzako kwa mwezi. Wewe angalia uwezo wako, fattakullaha istata'tu, uwezo wako. Kama huwezi kuhifadhi safha nzima kwa siku, basi hifadhi nusu yake. Huwezi kuhifadhi nusu, hifadhi mistari mitatu. Huwezi mitatu, hifadhi mingapi? Miwili. Huwezi miwili, hifadhi moja. Yaani hata kama moja huwezi, hifadhi neno moja moja, unganisha. Huo ndio uwezo wako. Sawa? Aiwa. Wewe upo katika njia ya kuhifadhi, na wewe unazingatiwa ni katika watu wanaohifadhi Qur'ani. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa hiyo hii ina maana kwamba njia ya kutafuta elimu ni nyepesi, ina maana ni uwezo wako wewe, na ule uwezo utakuwa unaongezeka taratibu taratibu kulingana na vile ambavyo wewe unajitahidi kusoma au kuhifadhi. Kwa hiyo hifdhun likitabillahi alazim wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kidogo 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 kidogo, usichukue kubwa, kidogo kidogo. Wa mukhtaratin min mutuni ahli alilm, na zile mutuni ambazo zimechaguliwa na wanachuoni au walimu kwamba watu wazihifadhi zile mutuni ndogo ndogo. Ni njia nyepesi hii ya kutafuta elimu. Maa fahmi ma taqaddam, pamoja na kuyafahamu yale ambayo yametangulia, wal amali bihi, na kuyafanyia kazi. Hiyo ndio ilmu. Wal amalu bihi, na kuyafanyia kazi. Waman zada fi talabihi, yule ambaye atazidisha juhudi ya kuitafuta hii ilmu, zadat rif'atuhu, basi nafasi yake na cheo chake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kitazidi kuwa cha juu zaidi. Wa bihadha, na kwa hili, yanalu almar'u ridha Allahi wa a'ala aljinan au wa aali aljinan, na kwa hili ndivyo ambavyo mtu anaipata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anaweza kupata pepo za juu kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa waja wake wema. Kipengele cha saba, nafu alilmi yalhaqu sahibahu ba'da almaut, manufaa ya elimu yanamfikia mwenye kuitafuta ilmu hata baada ya kufa kwake. Miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha ubora wa ilmu ni kwamba faida ya elimu haikomei pale ulipokuwa wewe duniani hai, bali inaendelea hata ukiwa wapi, hata ukiwa kaburini unaendelea kunufaika. Hizi ilmu ambazo tunazisoma hizi sasa hivi, tunamtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliyekuwa hayupo, sawa, ashafariki, si ndivyo? Allah mrehemu. Basi yeye muda huu sisi tuko tunasoma hizi ilmu ambazo yeye amejitahidi kuzitoa, kule yeye yuko anaandikiwa nini? Thawabu. Inawezekana mimi hapa tunasoma, sisi watu tunasoma, kuna sehemu nyingine wanasoma, kuna sehemu nyingine wanasoma, kuna sehemu nyingine wanasoma, kila wote wale zile thawabu zinafanyaje? Anapelekewa yeye. Hivi angekuwa yeye mwenyewe anaweza kufanya hayo? Hivi unajua faida yake ni kubwa sana. Ina maana huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni kana kwamba yeye yuko hai, sawa, kama wanavyosema wasemaji kwamba annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u, kwamba watu wote ni wafu, wote wamekufa, yani uwe hai umekufa, uwe umekufa umekufa. Ama ahlul ilm wao wako hai, wakiwa hai wako hai, wakiwa wamekufa wapo hai. Hebu angalia faida yao wanaoipata. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, huu ni mfano wa hai, ni mfano wa wazi. Tuko hapa tunasoma elimu zake, lakini inawezekana msikiti mwingine pia wanasoma, msikiti mwingine wanasoma. Hapa anaandikiwa thawabu, kule anaandikiwa thawabu, kule anaandikiwa thawabu, kule. Hivi yeye mwenyewe anaweza kufanya yote?
Akawa hapa anasomesha na kule anasomesha na kule anasomesha, anaweza kufanya hivyo? Hawezi. Hawezi kufanya hivyo. Sasa hauoni kwamba huo ni ubora wa ilmu? Ni ubora mkubwa sana, si ndivyo? Hakuna ubora huo, ubora huo haupatikani isipokuwa kwenye nini? Kwenye ilmu. Ni ubora ambao unaendelea, yaani mtu alipokuwa hai ameupata, alipokufa bado unaendelea. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, idha mata al-insan, atakapokufa mwanadamu, inqata anhu amaluhu illa min thalath, basi yale malipo ya matendo yake na manufaa ya matendo huwa yanakatika, sawa, isipokuwa manufaa ya matendo ya aina tatu. Illa min thalatha, illa min sadaqatin jariya, isipokuwa malipo yanayotokamana na sadaka ambayo bado inaendelea kunufaisha watu, sawa. Kama vile sadaka gani? Kujenga kisima, sivyo? Kuchimba kisima cha maji ambacho bado kinatoa maji na watu wanaendelea kunufaika na yale maji, maana hii sadaka bado ni endelevu. Yule aliyechimba kisima hichi hata kama yupo kaburini, basi kile alichokifanya duniani bado kinafanyaje? Kinaendelea kunufaisha, anaandikiwa malipo yake akiwa yupo kaburini. Sawa, zingatia, hii ni sadaqatun jariya. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo utapatikana manufaa kwa elimu hiyo. Ina maana watu wamenufaika na elimu, na hapa zinaingia elimu zote. Elimu ya sheria inaingia hapa, hata ya dunia pia inaingia, na ni kutokamana na nia ya yule mfanyaji, yaani yule ambaye amejenga nyumba na akafundisha watu kujenga majengo, wakawa wanaweza kujihifadhi. Hiyo ni elimu ya kidunia, si ndivyo? Kama hii ilmu aliitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataendelea kupata thawabu. Sawa? Kama alikuwa ni daktari akafundisha watu namna ya kujitibia, si ndio? Hii ni elimu au si elimu? Ni ya dunia au ni akhera? Ni ya dunia, si ndivyo? Lakini ili inufaishe mtu akhera, lazima ifungamanishwe na nini? Na nia ya akhera. Akafundisha watu wajitibie wenyewe. Huyu mtu hata akifa, maadamu watu wanaendelea kunufaika na ile elimu ya matibabu, basi huyu mtu anaendelea kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini elimu inayokusudiwa hasa hapa ni elimu ya dini, sawa, ambayo yenyewe ina utukufu wa dunia na akhera. Ikiwa mtu ataitoa elimu hii hata akifa, basi malipo yanaendelea kama ambavyo tumeona katika mfano kabla ya kidogo. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuwa anamwombea dua huyu aliyefariki. Basi haya ni mambo ambayo yanamfanya mtu aendelee kunufaika nayo hata kama ameishaondoka duniani. Sasa angalia tofauti kati ya hii ilmu na haya mengine mawili. Hapa ni mambo mangapi? Matatu. Ili uone kwamba ilmu ni zaidi ya haya matatu. Sadaqatun jariya ambayo tumetoa mfano wa kisima, sio maji. Je, kuna uwezekano wa haya maji kukauka au hakuna uwezekano? Kuna uwezekano? Na je, haya maji yakikauka, huyu mtu anaendelea kupata thawabu kaburini? Hapati tena thawabu, kwa sababu manufaa ambayo alikuwa ameacha ameshafanyaje? Yameshaisha, si ndio? Hapati tena thawabu. Tuje kwenye mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake alitangulia. Hivi inalazimu kwamba mtoto akiwa mwema ni lazima atakuwa anamwombea baba yake dua kila siku, ndivyo? Kuna kipindi atakuwa anaomba, kuna kipindi afanyeje? Aombe. Ina maana baba atanufaika na dua ya mwanaye pindi ambapo mwanaye atakuwa anafanyaje? Anamwombea dua. Lakini huyu mwanaye akifa, manufaa ya dua ya baba kwa mwanaye yanaendelea, maana yake ujira umekatika huu. Imebakia moja ambayo ni nini? Ni nini?
Ni elimu. Nimeliweka mwisho hii ilmu kuanzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah huyu ambaye tumeanza naye hapa kumzungumza, ndio tuendelee naye huyu huyu, sawa, ili tuelewane, ambaye yeye ni mtu ameishi karne ya saba huko, karne ya saba mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Karne ya saba maana hijri ni miaka mingi sana, sawa jamani. Ina maana yeye mpaka sasa hivi anaandikiwa nini? Anaandikiwa thawabu mpaka sasa hivi. Ila hivi hii elimu mpaka iishe ni lini? Ni lini jamani? Si mpaka kiama kinasimama? Mpaka kiama kinasimama ndio Sheikh Islam Taimia ataacha kuandikiwa nini? Thawabu. Naona sasa hapo hivi kuna kitu kweli kinalingana na elimu kweli? Hakipo. Kwa hiyo hii inaonyesha manufaa ya elimu. Sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watanufaika na kunufaisha watu katika elimu. Allahumma amin. Mwisho kabisa tunamalizia maneno ya Musannif, Allah mhifadhi, anasema adraka salafu fadla alilmi faaqbalu alayhi. Masalafi wema waliotangulia walidiriki ubora wa elimu, walifahamu, walitambua vizuri ubora wa elimu. Faaqbalu alayhi, wakaielekea moja kwa moja elimu hii, wakaisoma kweli kweli. Qala Ibn Sirin rahimahullah, anasema Ibn Sirin Allah mrehemu, katika masalafi yao wema waliotangulia katika zile karne tatu bora, sawa. Anasema adraktu bil Kufa arba'ata alafi shabin yatlubuna alilm, katika zama zake kwamba nimediriki katika mji wa Kufa watu 4,000 vijana, watu 4,000 vijana yatlubuna alilm, wakitafuta elimu. Ametaja vijana kwa sababu vijana wanajulikana. Vijana wanafanyaje? Julikana hasa katika swala la dini inakuwa kwao ni zito sana. Kwa hiyo alipotamka hivi ni ishara ya kwamba wao walikuwa wanajua umuhimu wa elimu. Ndio maana vijana hadi vijana na wao walikupia kuisoma hii elimu. Pia na sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaokupia kuitafuta hii elimu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma ij'alna laka shakirin, laka dhakirin, laka awwabin munibin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana tariqata talab al-ilm. Allahumma sahhil lana tariqata talab al-ilm birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.